Unatufokea sana.
Au ukiamua kumfokea mtu unamfokea mtu. Si unajua dunia yenyewe haieleweki. Bora tu tufokeane tu.
Ile idea ya kujifanya mwandishi ilikujaje?
Mimi msanii bro, na msanii ili uishi inabidi uwe na more creativity, yani ubunifu tofauti tofauti. So sometimes nakaa najikuta kitu gani ninacho naweza nikakifanya watu wakipenda. Ndio kama hivyo. Kuna vitu vingi ambavyo ninavyo. Hivi ni hiyo ni mchambuzi wa Insta, hiyo ni mchambuzi wa Insta, ni miongoni mwa kitu ambacho kimependwa. Lakini sio hiyo tu, kuna vitu vingi ambavyo ninavyo. Inshallah Mungu akijalia nitazidi kuvitoa na watu watavikubali.
Moja kati ya watu ambao walikupa wakati mgumu sana kumchambua ni nani?
Nane Johnny Joe. Johnny Joe ni mtu ambaye ni wakati mgumu sana kumchambua kwa sababu kwanza mwenyewe yeye ni presenter. Sio mtu wa kuongea sana, yeye ni mtu ambaye anamuuliza mtu maswali. So ni wakati mgumu sana kwa sababu kile ni kitu ambacho unatumia akili nyingi sana kusearch interview ya mtu, ukazungumza nini, kama interview alifanya na nusu saa unasikiliza kwa makini nusu saa, unachukua point. So Johnny Joe ni miongoni mwa watu ambao wanipa wakati mgumu sana.
Na kwa saizi unavyoona unafikiri ni nani mshindani wako?
Mshindani?
Ambaye unaona huyu, yani wewe kwenye comedy mshindani wako.
No, mimi sina mshindani kwenye comedy. Yaani mimi jina langu tu mkali wenu. Yaani mimi mkali wao. Kwa hiyo mimi sina mshindani. Mimi nitabaki kwa mkali wenu na wengine watafanya hivyo. So mimi nafanya vitu vyangu tofauti kabisa, sipendagi sana kushindana na mtu kwa sababu sijaja kwa sababu ya kushindana. Mimi nimejikuta kwa sababu sijajifunza comedy. Comedy ni kitu ambacho nimezaliwa nimekikuta tu. Kwa hiyo siwezi kushindanishana na mtu kwa sababu labda nashindana naye kajifunza, unajua. Kwa hiyo mimi sipo kwa sababu ya kushindana na mtu.
Unaongea sana, umemeza kandani.
No, mimi naongea, mimi ni mwongeaji mzuri sana kwa sababu asili yangu ni mwanasiasa, mwalimu, kwa sababu pia mimi nafundisha. Mimi ni mwalimu wa sekondari. Hicho ni kitu ambacho, kwa hiyo nafundisha, kuna shule moja inaitwa Saku Sekondari Kombagala.
Unafundisha wapi? Unafundisha masomo gani wewe?
Nafundisha chemistry, nafundisha biology, nafundisha geography.
Ah, babu unazingua.
Kabisa, kabisa mimi ni mwalimu.
Wanafunzi wanapokeaje?
Leo unajua kuna tofauti kati ya mkali wenu na nikiwa mwalimu. Nikiwa mwalimu wanafunzi wanacheka kila no, tunasoma. Kwa hiyo unafundisha reproduction hivyo ni mimi reproduction sasa basi hapa. Reproduction. Unajua
Unafundisha chemistry, physics na biology.
yeah, yani
Au kwa mfano photosynthesis ni nini? Unaweza kutuambia hata
okay, photosynthesis. Photosynthesis is a situation which it exposes from one the procession to matter is anything which occupies space and it can be capable from the solution.
what is matter?
Hebu tuzeni kuhusu hiki bwana. Hiyo tusizalilishane. Yaani huko ni kuzalilishana.
Si mwalimu? Mwalimu anatakiwa tupe mashuti.
No, yani siku ile mwalimu mimi kabla sijaenda kufundisha naandaa notes usiku bwana, naenda kufundisha topic gani, lakini hapa mnakuwa mnani surprise, kuna kitu kufanya kama mnataka kunizalisha kwa wanafunzi wangu, hapo sio vizuri.
Muonekani sana kwenye event, imekuwaje kwa Rich Mavoko?
Ya Rich Mavoko kwa sababu ni mtu ambaye namkubali. Kwa chingine Rich Mavoko ni mtu ambaye anafanana naye, ukiangalia vizuri hatunaga sura mzuri sisi. So hicho ndo, lakini rafiki yangu, mtu wangu hivyo, na ni mtu ambaye napenda muziki wake sana. Yaani napenda muziki wake sana, ndio maana nimekuja.
Na ukiangalia katika wasanii ambao wametambulishwa karibuni karibuni, Rich Mavoko namfananisha na nani?
Rich Mavoko siwezi kumfananisha mtu yoyote kwa sababu Rich Mavoko mimi nimeanza kumjua kabla hata wasanii wengine sijajua. Tukizungumzia Rich Mavoko tunazungumzia mimi kwa kipindi nasoma namsikia Rich Mavoko, baby you marry me. Japokuwa Rich Mavoko nyimbo zingine nyingi sana nimemwandikia mimi, iko pia ndio kimesababisha nije hapa. Nyimbo nyingi sana Rich Mavoko. Hata leo anakuja kuzungua mtape yake, kuna nyimbo nyingi sana ambazo nimemwandikia mimi. Kaambia pita humo, pita humo. Kwa hiyo ndio maana sababu lazima uje, nikamwambia usijali mdogo wangu. Yeah.
Alafu ujue unaposema umemwandikia nyimbo wakati mtu amekuja baada ya kukaa kitambo kirefu na madai yake alikuwa anajipika, anajiweka vizuri, unamkosesha kidogo mambo mengine.
No, yani miongoni mwa watu ambao walikuwa wanampika Rich Mavoko, basi mimi niko miongoni mwa mpishi mkuu. Rich Mavoko ni rafiki yangu, mshikaji wangu, lakini pia ni mdogo wangu. Muda wote ambao tuko kimya niko nakaa namwandikia bro hivi vipi, ambia subiri kwanza. Namwandikia kwa nyimbo kama tatu hivi ambazo nimemwandikia, kanitaja mle. Thanks mkali. Sasa mtasikia.
Una support muziki mzuri ama una support nini?
Mimi na support muziki mzuri. Kwa hapa na support muziki mzuri, lakini sio tu muziki mzuri. Na support kitu chochote kizuri. Yani mimi
Kuona kwenye uzinduzi wa Zuchu kule.
ya sikuwepo da, kule sikuwepo da, nilikuwepo South Africa. Kwa mimi sasa hivi nakaa sana South Africa, kwa South Africa na nimekuja tu hapa kwa sababu hivyo wana quarantine, lakini
Unafundisha sekondari.
yani Unaona kavu kweli. Yaani mngangania hapo kwenye kipengele cha sekondari. Yeah, wanafunzi wangu wananiona na nachokizungumza nakimaanisha. Yeah, hivyo. So nimekuja hapo kwa sababu ya hivyo.
Mwaka jana tulipopiga story kwa mara ya mwisho, ulizungumzia kwamba ulikuwa umeachwa na mpenzi wako na ilikuwa ni swala ambalo lilikuumiza sana, na mpenzi wako wa kwanza ambaye alikufundisha wewe mapenzi. Lakini leo tumekuona ukiwa na msichana mrembo mwingine ambaye hapa unaye. Labda huyu ndio yule ambaye ulikuwa ukilalamika amekuacha, ama huyu ni mwingine mpya?
Tusimzungumzie huyo, ajua hata Kiswahili. Kwanza tukamteta tukamtusa sijui. Kwa hiyo tusimzungumzie. Yeye mdogo anatabasamu.
Ni pisi ya wapi? Wapo wanauliza.
No, I do Kiswahili. They just discuss about you, so I tell them that I don't like to talk about you, okay?
Baada ya kuachwa, huyu ndio yule mpya ambaye ndio shemeji yetu mpya.
Yeah. Na huyu sio shemeji mpya, huyu ni mtu wangu wa muda mrefu sana. Ni muda mrefu akupona soma, akupona soma huko, sio karudi, sio Mtanzania, kaja hivyo kwa sababu ya
Ni mama Kijacho nasikia.
no, sidhani kama
Ah, mkali.
please, please. Please no, mtamchanga. Then you talk about you. Can you talk? Can you speak Kiswahili? Yes. Sio mzuri sana. No, yani sio
Anachuga.
je, rafiki sana, labda sio achuga. Hajui chochote.
Bwana, ulikuja na kitu ambacho kilikuwa kinaitwa tangawizi ambayo kwa una ni kama brand yako hivi. Hivi inaendaje ile tangawizi sasa?
Ile inaitwa haitwi tangawizi, inaitwa power tangawizi. Ile power tangawizi soon tena itarudi tena upya. Sasa hivi sitaki tena kuzungumzia kwa sababu kuna vitu fulani vilitokea hivi na hivi, lakini nikivirudi basi vitakuja vizuri na nitaanza kuvitangaza. Yeah.
Bana, nimesikia kwenye kituo kimoja cha TV kwamba ni mama Kijacho huyo.
Mama Kijacho na mimi pia baba Kijacho. Kwa hiyo asanteni sana jamani.
Hiyo wiki ya unyonyeshaji ulikuwa
Sana na muziki umeacha ama unaendelea kufanya?
Mimi jamani, mimi muziki naimba. Yaani mimi jamani, muziki mimi naimba sana. Yaani kuna ngoma pia nimefanya na Richard hapo, tutaona. Itakuwa exclusive, lakini tasikia bwana Mkalieno Rich featuring, nimefanya nyimbo mbili, nitapanda hapo, nitaperform naye, mtajua. Mimi jamani naimba sana. Ila hiyo nyimbo sasa nyimbo gani sasa mnataka nyinyi?
Nataka disi ya juu ya Zuchu. Napiga disi sana.
Sema nataka kuniumbua afu sio vizuri.
Bana.
Okay, naitwa Kitenge Comedian au Daktari Kitenge. Natumia formula ndogo tu katika kuchekesha ambayo inaitwa empirical formulation of exoneration of implicate methodization infrastructure and other cells which entails of the Bluetooth connection and other WhatsApp diagnosis. Unaangalia Top Level Tz kwa exclusive interviews, maburudani mengi ni hapa hapa tu. Bonyeza hicho kitufe hapo chini, subscribe kwenye hii channel. Ai.